Mambo vipi?
Safi madam, karibu sana katika sherehe yetu ya ubingwa wa 2024 25. Sisi bado tunaendelea kusherehekea japokuwa tukombe tulishachukua muda.
Asante sana. Kwa nini sasa lakini?
Furaha bado ipo. Sawa, na furaha inakuja endapo pale tukasikia uongozi wetu wanatuletea wachezaji ambao bado tuna imani nao, wanajua kabisa hawa kama kiongozi wetu, rais wetu injinia ishasema sisi hatua yetu sasa hivi kuishia makundi. Tukishavuka hapo makundi ndo tutajua tena plani nyingine. Kiongozi kama huyo hawezi akatokea timu yoyote zaidi ya Yanga.
Labda nyie kama mashabiki mnajipangaje sasa kwa msimu ujao kuhakikisha kwamba mnatoa mchango mkubwa katika timu yenu?
Mchango ni kusapoti kama msimu uliopita, kwenda uwanjani kuifuata timu popote pale ilipo. Ndio mchango mkubwa sana wa shabiki mpaka kuweza kuchukua vikombe vyote kutokana na ile support ya sisi hapa wanachama.
Hebu niambie, msimu huu ni mechi gani ambayo ilikufurahisha zaidi?
Msimu huu mechi ambayo ilinifurahisha ni ile mechi ambayo tulipigwa sisi hapa, tulipigwa goli 3. Yaani nakumbuka kabisa tunapigwa goli 3. Ndio hapo matumaini ya wale wenzetu huku pembeni wakasema ubingwa basi. Na kufikisha ile pointi moja, yani kubakia pointi moja nao. Ndio hiyo mechi ambayo ilinihuzunisha sana madam.
Ilikuhuzunisha, lakini nimesema mechi ambayo ilikufurahisha zaidi.
Mechi ambayo ilionifurahisha ni ile mechi ya mwisho. Kiukweli mechi ya mwisho ambayo nilibetia mimi Yanga, mechi ile ya mwisho kama tunashinda. Na kweli.
Nini kilikupa ujeuri huo wa kuamua kubeti na kuona kwamba timu yako inashinda?
Kwa sababu mechi ilipangwa tarehe 15, kupangwa tarehe 15, sawa, wenzetu wakaleta pale vipengele vyao kibao. Katika hivyo vipengele vilikuwepo kusema maskauti wetu ndio walikuja kuwatimua pale uwanjani wakakimbia. Hapo ukiangalia Simba walikuwa na majeruhi. Sawa, majeruhi kibao. Ikaja wakapanga wenyewe tarehe. Sisi hapa mechi ya kwetu sisi, mtu anawezaje akakupangia wewe? Sawa, tukaenda ile mechi ambayo tuliamua sisi wenyewe. Na kuamua sisi wenyewe, msemaji wao aliamua sisi atukoseshe mapato. Umeona mapato hayo tumekosa vipi? Kuto kuambia mashabiki wao kama mechi ipo. Mechi taarifa inakuja kutoka mechi mida saa 4, saa 4 saa 5. Tumekosa mapato ila tumepata kombe, ndio hiyo furaha yetu. Alafu ndio kombe tunamchukua kwake mwenyewe, maana yake yeye tumemnunua. JSM pale kati ya hela tumemnunua Simba tukachukua kombe. Si ndio anavyosema tukichukua kombe kwa Singida? Ndio hivyo. Kwa hiyo maana yake pale sisi tumemnunua Simba na tukapata ubingwa. Ndio hivyo.
Kwenye shangwe la ubingwa mmetuandalia kitu gani kizuri msimu huu?
Msimu huu mimi nakwambia madam, Simba asubiri mpaka 2030. Sawa. Msimu ujao tunawaalika tena hapa hapa Magic. Mnakuja tena kama hivi mnatuoji, tunauchukua ubingwa wetu. Kwa hiyo Simba asubiri sana. Kwa hiyo leo mtapata furaha yote. Ndio hivyo tunajipanga, hapa tunakuja tunajadiliana furaha hii na tunajadiliana msimu unaokuja, mashabiki tunawezaje kuisupport katika timu yetu. Ndio hicho kilichokutanisha kikubwa sana.
Asante sana. Umesema majina yako nani?
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Clayton, jina maarufu naitwa Dadio au Wamsakuzi huko ananiita Mayele.
Asante sana. Nipe namba ya simu.
Namba yangu ni 06 25 00 46 43.